Angazia moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Ninashirikiana na Elizabeth Mramba katika matangazo haya, lakini pia hapo baadaye tutapata fursa ya kusoma ujumbe wako utakaokuwa umetutumia katika matangazo haya. Tutumie maoni yako juu ya yale unayosikia na kutazama katika taarifa yetu hii ya habari. Maoni yako ni muhimu pia. Naam, na tuanze taarifa hii ya habari kutoka jijini Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli amesema baada ya serikali kubana matumizi yasiyo na tija kwa taifa, imeweza kufikia malengo ikiwemo utekelezaji wa mradi mpya wa umeme ili kuhakikisha kuwa azma ya uchumi wa viwanda inafikiwa.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika mkutano mkuu wa 33 wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT, Rais Magufuli amesema kuwa azma ya viwanda haiwezi kufikiwa endapo hakuna umeme wa kutosha. Mwandishi wetu Edward Kondela anatuarifu zaidi.
Huu ni mkutano mkuu wa 33 wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT, ambao Rais Dr. John Magufuli anawaarifu wajumbe wa mkutano umuhimu wa nishati ya umeme ya kutosha katika sekta ya viwanda nchini.
Tunataka hadi kufikia mwaka 2020 nchi yetu iwe na angalau na megawatts 5,000, ambapo kwa sasa hivi tuna megawatts 1,460. Na kwa sababu tumekuwa na umeme kidogo, zana ile ya viwanda huwezi ukaijenga wakati huna umeme wa kutosha.
Rais Magufuli akagusia pia umuhimu wa kulinda na kutumia rasilimali zilizopo nchini kukuza pato la taifa.
Tanzania haikutakiwa kupewa misaada. Tunahitaji misaada ya nini? Tulitakiwa tuwape misaada wanaokuja kutuletea misaada yao. Na saa nyingine tunashangilia sana. We have the money, we are so rich. Na tulipozuia tu kidogo, katika siku chache production ya Tanzanite imekuwa zaidi ya mara 30.
Katika kurejesha heshima ya utumishi wa umma, agizo pia likatolewa kwa pensheni zilizolipwa kwa watumishi hewa.
Tunapozungumza wafanyakazi 20,000 pale, lazima ukusanye kwamba pamekuwa na likizo hewa, likizo za uzazi hewa, tumekuwa tukilipa pension hewa, na tumeshatoa maagizo Wizara ya Fedha, zile pension zote zilizolipwa kwa watumishi hewa ambazo ni bilioni 38 zirudishwe serikalini.
Akizungumza wakati akimkaribisha mgeni rasmi Rais Dr. John Magufuli, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema watendaji wa serikali za mitaa ni wasimamizi wakubwa wa miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Rais, moja kati ya mambo makubwa ambayo wamewafanya hawa ni kusimamia makusanyo yanayowezesha halmashauri kuweza kujiendesha. Lakini pia nimeona namna ambavyo wanadhibiti mianya ya upotevu wa mapato hayo. Lakini pia tumeanza kushuhudia matumizi mazuri ya fedha ambazo tumetengwa kwa ajili ya maendeleo kwenye maeneo yao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa ALAT Taifa Diwani Gulam Fahif Abubakar Mukadam amebainisha umuhimu wa sekta ya viwanda katika mapato ya halmashauri, huku baadhi ya wajumbe wa mkutano wakielezea umuhimu wa mkutano huo.
Halmashauri zikitenga ardhi kwa ajili ya viwanda zitapata faida kubwa kwa kuongeza mapato ya ndani, ajira na kuinua pato la wananchi wa maeneo husika.
Serikali za mitaa ndio viongozi wa wateja wetu wote. Kwa hiyo tunapokuja mkutano kama huu inatufanya tuweze kukutana nao moja kwa moja.
Haya leo ongea Mheshimiwa Rais, tunatakiwa ile hotuba yote tuichukue watu tukaifanyie kazi.
Mkutano mkuu wa 33 wa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT unafanyika kwa siku mbili ukibeba kauli mbiu ya ardhi kwenye mamlaka za serikali za mitaa ni chachu ya maendeleo, halmashauri zitenge ardhi kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda vidogo na vikubwa. Edward Kondela, TBC, Dar es Salaam.
Bado jicho letu lingali jijini Dar es Salaam. Mwekezaji